Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mteto mkutano kwa zote matumizi mitandao ya kijamii. Tupo na dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na Abby Chami. Yeye anakuambia Abby Chami ni mtoto wake wa kufikia, mtoto wake wa kufikia. Manake hataki huyu mtoto aguswe. Lakini watu wakwambia kwamba inaonekana mamake na Abby Chami atakuwa amemlipa Mange Kimambi ili aweze kumdefend huyu mtoto, kumtetea na kumkingia kifua, lakini pia au anamsifia ila wanasema kwamba siku akija kuzingua ndio tutakuja kujua ukweli wote. Kwa nini Mange Kimambi ameonyesha upendo kiasi hiki? Ameonyesha upendo wa hali ya juu akimsifia Abby Chami wala hamchambi. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba huyu mtoto bana bado ni mdogo, bado ni kanajiheshimu, alafu pia hakana mambo mengi. Sasa walikuwa wanataka kumdhalilisha bure, kitu ambacho Mange Kimambi hapendi. Hajapewa chochote ila ameamua tu kumtetea huyu binti. Kwa mara nyingine tena amekuja kumposti Abby Chami kwa sababu Abby Chami ndo mtoto ambaye tunaweza kusema kwamba chanzo cha yote haya kutokea ni kwake. Chanzo cha haya yote kutokea ni kwake huyu mwanadada Abby Chami. Kwa hiyo ndo maana Mange Kimambi anakuwa anamposti mara kwa mara, na hapa amekuja kumposti akaja kusema kwamba the new IT girl in town, the new IT girl in town. Halafu hajawahi kutoa utelezi. Nyie Abby Chami, huyu ni mtoto wa kufikia wa dada wa taifa, kwamba huyu toka amezaliwa mpaka amefikia hapo hajawahi kutoa utelezi hata siku moja. Jamani, utelezi kwa wale ambao si wataalamu haya mambo, utelezi ni mizagamuo, yani hajawahi kukutana na mwanaume yeyote akampa sehemu zake za siri kwamba it's your time now, unatakiwa enjoy kidogo. Hapana, hajawahi toka ameingia dunia hii, amejua dunia hii, hajawahi kuzagamuliwa na mtu yeyote. Ni kulingana na maelezo ya mamake mzazi mwenyewe ambayo aliyatoa na kusema kwamba binti yake hajawahi kutembea na mwanaume yeyote, na huwa anamkagua kumwangalia kama tayari ile bikra yake ipo au imeshaondolewa. Sasa Mange Kimambi anakuambia huyu ni mtoto wangu wa kufikia. Anasema kwamba the new IT girl in town. Anakuambia alafu hajawahi kutoa utelezi. Baada ya kusema hivyo anasema kwamba Mungu amwepushe na maumbile ya Diamond yale yenye sindano, asije akamchoma kizazi chake mapema akafa akawa hajelewi. Wasema so easy to love Abby Chami, Mungu amweke sana. Timu Mange gonga like hapa, alafu mimi mnifollow, kuna jambo langu nimepost. Wasema nyie wanawake wenye fati fanyeni mpango basi mkapige sindano za makalio. Hakuna mwanaume anayependa kuwa na ubao wa shule. Yaani mwanamke unakuwa huna nyama nyama, sasa unategemea mwanaume atafurahia wewe uwe na umbo la hivyo. Wasema katoto kanaendana na Jay Melody. Kwa Jay Melody kama vipi ajiweke hapa haraka na iwezekanavyo. Wasema mimi hivyo, unajua usiku sijalala nawaza tu page yako, alafu nimeshika tu simu na kutana na post yako, bado ni usiku jamani. Jamani amkeni, mnalala mnalala gani? Dada wa taifa kashaamka yeye, anatuambia ni wakati wetu sasa. Jamani nimechomwa na sindano ya matako sijana. Jamani Mungu amwepushe na ile ya sindano ya Diamond. Mange tuache tulale jamani kidogo. Alafu wanamuonea wivu mtoto huyu. Wasi kwamba Mange hivi umeamka kukojoa kweli ama umeshtuka na kuwaza umposti last born wako? Sijui amekulipa shingapi. Sio kwa kumpania huko jamani. Lakini kule Marekani sasa hivi inaweza kuwa ni around saa 3 usiku au saa kwa muda huu ambao mimi nipo naongea, kule Mange Kimambi labda amekaribia kwenda kulala. Maana huko kwetu ni alfajiri asubuhi. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye atakuwa anaenda kulala kabisa. Jamani, yani vita imehama kutoka kwa Marioo na Gigy Money imehamia kwa Wasafi. Kweli mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba Mange, tunaomba uwe rais wa Tanzania awamu ijayo, hatuna kingine cha kukulipa zaidi ya kuwa rais wa Tanzania. Aka Kamange kako na mdomo kwa sababu kako mbali. Hiyo huo mwili wako ungekuwa Tanzania, ungekuwa tayari umeshauawa, tungekuwa tumeshakuua kabisa. Yaani bila wao kujua wanamchamba wanachambana wao kwa wao. Mungu akiwa upande wako, maadui zako wanavurugana Wao kwa wao. Wasema ndo maana akakudanganya hivyo. Mtoto wa kufikia wadada wa taifa jamani, ni mdogo ni mzuri, alafu ana shape jamani, kako vizuri kweli kweli. Kumekucha, kumekucha na makucha yake, tunakuomba usije ukatovua nguo Abby Chami. Somo mchezo wa watu walo, Soma mchezo jamani, angalia jinsi ya kuishi na huyo dada wa taifa, vinginevyo utakuja kudhalilika siku moja na wewe. Jitahidi sana uwe makini. Leo unapambana, leo unampamba, unamsifia ujinga wake, unamfichia ujinga wake, siku akikuuzi unamlipua. Tunajua taarifa zake unazo nyingi tu, ila ndo hivyo sasa. Ndo hivyo umeamua kumtetea kwa sababu umelipwa pesa. Kile kisito chako cha Motigeng ndo umekirekodi kweli, kina kosti ya dola 450,000, ile unadanganya watu eti ni dola milioni 4. Wewe unajua nyumba ya dola milioni 4 California, au unafikiri Marekani unaishi Mtanzania peke yako? Acha ujinga wewe, tunajua. Wasema nimepigiwa simu na Damange asubuhi ya leo, amesema sindano hapa mjini zipo nyingi tu, sio ya Mondi tu jamani. Simba kakuvuruga, unaweweseka jamani, bibi wa watu unahangaika kweli kweli. Wasa kwamba nasemaje, huyo anampenda tena anampenda hivi. Gigi anasema hajui kuimba kweli. Wasa kwamba jamani, Damange kaamka, mashallah, mpaka sasa hakatoto nikashindi kabisa. Wasa kwamba upendo wa Mange, leo mtoto kesho anatukanwa. Leo anamuita mtoto wake, lakini kesho akizingua mtoto watu anatukanwa, anazalilishwa. Sasa Damange na mimi wakiwa na michamba, please naomba uwe na kuwa upande wangu kwa sababu wewe ni jeshi la mtu mmoja. Sasa kwamba wewe ni bora kuliko wote, endelea kuwapa vidonge vyao. Kwa hiyo unataka kutuambia yeye ni bikira, maana utelezi tunaojua unataka kutuambia hapo walipo ana upilo wa kutosha, hajui samani wala hajui utamu wa mwanaume, si ndio? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na kutazama na sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment, kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.